Hata mimi namshukuru Mungu. Mimi silijui hilo mashine hilo la kufulia nguo, lakini wameniletea watoto wangu, wameruka nalo hapo, wameruka ruka nalo. Nikasema wanaruka ruka nalo kitu gani hicho wanaruka ruka nalo? Wanakuja pale mbele wanasema, mama, linafua lenyewe nguo, linakamua lenyewe, wewe ni kuanika tu. Kwa nimeshangaa Mungu, nikasema watoto hao wamewazaje?
Tusiwaache watoto. Dunia ina vitu vingi, dunia ina mambo mengi, dunia inawaeleza vingi. Sisi kama wazazi tukishindwa kuwaeleza watoto kwa habari ya uzuri wa Mungu, kwa habari ya utumishi, basi itakuwa ni ngumu sana kupata kizazi ambacho kitasimama na Mungu.
Nimewahi kuwa mwangalizi kwa miaka 3 iliyopita, na kwa jinsi nilivyoiona kongamano hili, section hii hasa kwa upande wa mama itakuwa ya aina yake katikati ya makanisa yetu au katikati ya section zetu za Tanzania Assembly of God.
Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tufanye kazi yake. Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tufanye kazi yake. Tuhubiri Injili mataifa yote wamgeukie. Tuhubiri Injili mataifa yote wamgeukie. Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tufanye kazi yake. Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza tufanye kazi yake. Tuhubiri Injili mataifa yote wamgeukie. Tuhubiri Injili mataifa yote wamgeukie.
Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Tutawezaje kutulia ikiwa Bwana ametupa agizo? Tusikatae, tusikatae,
Ikiwa Bwana ametutuma.
tusikatae, tusikatae.
Ikiwa
Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
tuko tayari, tuko tayari.
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana, Tuko tayari, tuko tayari,
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
tuko tayari, tuko tayari.
Haleluya, haleluya, tuko tayari kumtumikia.
Anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
yeye Bwana, yeye anajua
Anajua atatuongozaje kutimiza kusudi lake.
Bwana.
Naitwa Neema Paulos Magoda, ni mkurugenzi wa idara ya wanawake WWK section ya Pugu. Tunamshukuru sana Mungu, yeye aliyetupa neema tena kuiona siku hii nzuri ya leo. Kwa kweli imekuwa ni siku ya baraka na ni siku ambayo tuliingoja sana, lakini kwa neema ya Mungu na imekuwa. Tumekuwa na kongamano la siku tatu. Tumeanza tarehe 11 ambako alifungua kongamano hili Baba Mwangalizi Peter Job Madege, na tumekuwa hapa kwa muda wa siku tatu. Tumehitimisha siku ya leo ambako pia amefunga Baba Mwangalizi Peter Madege. Tumekuwa na kongamano zuri la baraka. Tumekuwa na mahudhurio mazuri ya wanawake tangu siku ya kwanza, siku ya pili, lakini leo siku ya tatu ambayo ilikuwa ni hitimisho, kwa kweli imekuwa ni kongamano zuri. Wanawake wamekuja wako vizuri, wametunza vizuri. Ni kweli utumishi ni mgumu, lakini Mungu ametusaidia. Wanawake wa section ya Pugu wamejitoa na wamefanya kwa kiwango ambacho tunaamini Mungu amepokea utumishi huu. Tuna kila sababu ya kusema ni Bwana ameweza kutuwezesha. Nitoe wito tu kwa wanawake watumishi wa Kristo, tujitahidi katika kuwalea watoto katika njia ambayo inaweza kuwasaidia katika makuzi haya. Utumishi unaanza kupandwa tangu mtoto anapokuwa mdogo, hata anapofikia hatua ya kukua anajikuta anaweza akafanya vitu ambavyo ni vikubwa, kwa sababu tayari sisi kama wazazi tumeshampandia kwa habari ya utumishi. Kwa hiyo tusiwaache watoto. Dunia ina vitu vingi, dunia ina mambo mengi, dunia inawaeleza vingi. Sisi kama wazazi tukishindwa kuwaeleza watoto kwa habari ya uzuri wa Mungu, kwa habari ya utumishi, basi itakuwa ni ngumu sana kupata kizazi ambacho kitasimama na Mungu. WWK inamtambua mwanamke kuanzia umri wa miaka 18. Na ndio maana tunasema hata anapofika miaka 12 tunatakiwa tumchukue kwenye chama. Kwa hiyo mabinti wasijidharau, waje kwenye chama, tuwafundishe, tuwaelekeze ili utumishi wao ufike kuwa wenye viwango wanapofikia umri fulani pale ambako wanatakiwa kumtumikia Mungu.
Naitwa Sala Simon Musa Mbirizi. Tumekuwa na kongamano letu zuri ambayo tumeanza tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2025 tukiwa tuna masomo yafuatayo. Tulikuwa tuna somo la moyo wa ibada, mwanamke na moyo wa ibada, mwanamke na kutumika, mwanamke na kumpenda Mungu. Hakika tumemwona Mungu kupitia somo hilo, wanawake tumeinuliwa kupitia somo hilo. Pili, tukawa tuna somo la umisheni ambalo ndio agizo kuu la Yesu Kristo kupeleka injili kwa watu wa mataifa wasiomjua Mungu wamjue yeye.
Mimi kwa jina naitwa Roida Mwanjabeki, ni mke wa mchungaji kiongozi Isaac Twalangete Mwanjabeki, ambao ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Solomoni Temple. Tunawashukuru viongozi ambao Mungu aliwapa maono ya kwamba wanawake tukusanyike na tuifanye kazi ya Mungu kwa umoja. Pia ninamshukuru Mungu kwa ya section yetu mpya ya Pugu. Kweli kwa akili zetu hatukutegemea kwamba tungefanya kwa nguvu namna hii, vitu vikaonekana vitu vizito. Ninawashukuru viongozi wa WWK section ya Pugu, maana wao ndio wasimamizi wetu katika mambo yote, walisimamia vizuri na kongamano letu limefanyika kwa amani na furaha na upendo. Ninamshukuru Mungu hata kwa mwitikio kwa wanawake, maana section yetu ndio inaanza. Lakini namshangaa Mungu walivyojaa wanawake, mwitikio wameitikia. Walipotangaza viongozi wetu kwamba tukusanyike, wakawa tayari wanawake kukusanyika.
Na unawaambia nini vijana wanawake wa hapa kanisani kwako?
Hapa kwangu we namtukuza Mungu Baba, namshangilia Mungu, nawashangaa wanawake hawa
Yeah. Ehe. Sawa.
ni wanawake wa aina yake. Wakatangaza kwamba tunataka tutengeneze madhabahu. Nikasema nyinyi watoto mnataka kutengeneza madhabahu? Sasa we mwenyewe mtangazaji, si umeona leo mambo yanayofanyika? Ilikuwa kindumbwe ndumbwe.
Yeah.
Hata mimi nimeshangaa, hata zawadi walionipa sijui nifanye, sielewi, lakini wao wamesema watanifundisha. Nimepokea zawadi nzuri na ninaamini hata wenzangu wamepokea zawadi nzuri.
Sawa.
Tuwaombee viongozi wetu, hasa wakurugenzi wale viongozi, maana ndio wanatupiwa sana mawe, ndio wanapiga kelele kwa washirika kwamba wanawake wanawake, wanasema naye huyu mkurugenzi na huyu mkurugenzi, lakini wanafanya kazi kubwa sana.
Sawa.
Kama siku ya leo tumeshangaa, wachungaji wameshangaa wakati wanapewa zawadi, wengine wamepewa suti, wengine wamepewa, sijui niseme nini. Tumepokea zawadi nzuri sana. Hata mimi namshukuru Mungu. Mimi silijui hilo mashine hilo la kufulia nguo, Lakini wameniletea watoto wangu wameruka nalo hapo, wameruka ruka nalo. Nikasema wanaruka ruka nalo. Kitu gani hicho wanaruka ruka nalo?
Sawa.
Wanakuja pale mbele. Wanasema mama, linafua lenyewe nguo. Linakamua lenyewe. Wewe ni kuanika tu. Kwa nimeshangaa Mungu, nikasema watoto hao wamewazaje mpaka wakaniletea hilo dude hivi hapa kwa raha zangu. Naweka nguo kwenye hilo dude, linafua lenyewe, mimi nabaki kuweka kwenye kamba tu. Nabaki kuwainua mbele za Mungu. Sijui kama nitaacha kuwaombea wanawake hawa.
Sawa sawa.
Kama nikiacha nitakuwa nimemkosea Mungu. Na Mungu anisaidie niendelee kuwaombea wanawake hawa. Mungu wa mbinguni awabariki sana sana sana.
Mimi ni mchungaji Isaac Twalangeti Mwanjabeki wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Gongo la Mboto Solomon Temple, mchungaji kiongozi. Kwa kweli tumekuwepo na kongamano hapa ambalo yani tumemshangaa Mungu kwa matendo yake makuu, hasa likiwa kongamano la kwanza katika sesheni yetu hii ya Pugu baada ya mgawanyiko wa kuipata Pugu na Pugu Station. Mimi nimewahi kuwa mwangalizi kwa miaka 3 iliyopita, na kwa jinsi nilivyoliona kongamano hili na jinsi wamama walivyojisatiti na jinsi lilivyofanyika kwa namna ya kipekee, lakini yote haya ni katika utukufu wa jina lako. Kwa mara ya kwanza kongamano hili la Pugu Station WWK limefana sana, mwitikio uliko wa kipekee sana. Nimemshangaa Mungu kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati zote, aliyefanya nyakati zile nikiwa kiongozi wa Pugu Kisarawe nilimuona, na waliofanya kipindi hiki cha mchungaji wangu mwangalizi Mayugu nimeona makongamano kadhaa. Hili na limetia fora kwa namna ya kipekee sana sana. Mbali ya hayo, kwaya mbalimbali zimeimba kwa kiwango cha juu sana. Mwangalizi wetu Peter Madege tumemwona akituelekeza vizuri kwa mahubiri yake mazuri, na sisi mimi na ndugu yangu Dr. Kiwira wametuheshimu, wametupa nafasi ya kusema mawili matatu, nami nikasema kumbe ukifanya vizuri watu watakukumbuka. Lakini nilitoa neno katika salamu yangu nikasema, wapendwa, munisikie, tusigombane njiani, maana sisi ni wasafiri tunaenda mbinguni. Asiweko mtu ambaye ana utata na mwingine, na kama lipo wasameheane, maana tuna safari ingali mbele yetu. Wito wangu kwa kina mama, naomba sana kwa jinsi Mungu alivyowaumba kwa namna ya kipekee, kwamba washikamane, wawe kitu kimoja. Biblia katika kitabu cha Zaburi 133 anasema inapendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja, hivyo wakidumisha hapo, wakafurahiana, wakajengana. Section hii hasa kwa upande wa mama itakuwa ya aina yake katikati ya makanisa yetu au katikati ya section zetu za Tanzania Assemblies of God.